Dakika 90 tumezishuhudia, goli 5 uliziona hizi kabla ya mchezo?
Na hizi goli 5 ilikuwa tumpige Simba ile mechi ya Ngao ya Hisani ambako tulipanga kabisa, ilikuwa kipindi cha pili Simba tumshindilie goli 5.
Daudi, hapo unaongea na mimi, ongea na Simba wenyewe sasa.
Lakini ndo ina maana naamini watatazama hii video.
Ndio?
Hizi goli 5 tulizomfunga ZALAN kipindi cha pili.
Ndio?
Kama mnakumbuka mechi ya Ngao ya Hisani kipindi cha pili tulipata ushindi wa goli 2 ambako alifunga Mayele. Ilikuwa kwamba siku ile tumfunge Simba goli 5 bila kipindi cha pili, ambapo Fiston Kalala Mayele ilikuwa afunge magoli mawili matatu hat-trick kama leo alivyofanya. Alafu ilikuwa na goli lingine ilikuwa anafunga Aziz Ki na Faisal Salum Feitoto. Ndio ilikuwa dozi yao ilikuwa inaisha pale.
Naam.
Tunasema bahati yao, lakini tunawatafuta tena. Yaani hapo tulikuwa na test mtambo na ni kweli tumeangalia mtambo uko sawa sawa.
Mtambo uko sawa sawa.
Ndio.
Hat-trick ya pili kwa bwana Fiston Kalala Mayele. Binafsi umeipokeaje hat-trick hii ya pili ikiwa kwenye michuano mikubwa kabisa barani Afrika?
Imeingia katika rekodi. Fiston Kalala Mayele ameingia katika rekodi ambayo kaingia katika rekodi ambayo kwa mara ya kwanza mchezaji ambaye anafunga hat-trick mara mbili mfululizo kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa kweli Mayele ameingia kwenye historia hiyo, kama vile ilivyokuwa historia ambapo sasa hivi katika Afrika Yanga tunashika nafasi ya kwanza katika timu ambazo zimecheza michezo mingi bila kufungwa. Kwa Afrika tunashika nafasi ya kwanza, katika dunia Yanga inashika nafasi ya 10. Kwa hiyo katika zile timu bora 10 bora ambazo zimecheza michezo mingi bila kupoteza mchezo, Yanga katika dunia ni nafasi ya 10, katika bara la Afrika Yanga ni nafasi ya kwanza. Kwa hiyo nafurahi sana na tunaingia kwenye historia nyingine katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Mayele ameingia katika historia ambapo kufunga mechi mbili mfululizo, kufunga hat-trick kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo tuseme ameingia tena katika rekodi nyingine ambayo kubwa zaidi. Hicho ni kitu ambacho tunajivunia, ni kitu ambacho tunakifurahia kusema kweli kabisa.
Bwana, sasa mimi nataka tumalize na mtani. Kesho naye anaingia hapa hapa kunako dimba la Benjamin Mkapa kumalizana na Nyasa Big Bullets. Bwana, huyu ni mwakilishi mwingine wa Tanzania kunako michuano ya kimataifa. Dua lako jema kwake.
Yule awakilishi Tanzania, angekuwa anawakilisha Tanzania angekuwa anavaa jezi ambayo katika jezi yake kuwepo na rangi moja japo yenye bendera ya Tanzania.
Ndio.
Yule mimi naamini labda anawakilisha nchi ya Ukraine au Urusi au Lebanon, Darfur, lakini sio Tanzania. Mimi sioni kama Simba anawakilisha nchi ya Tanzania blaza, kwa sababu ukitazama jezi yao inajieleza kabisa. Ni watu ambao kupenda vita vita. Nadhani wale wanawakilisha labda Ukraine huko, lakini sio Tanzania. Lakini uwakilishi wa Tanzania ni Yanga, Geita Gold pamoja na Azam FC kwa sababu ndio wanawakilisha nchi ya Tanzania, lakini wengine wote hawawakilishi bendera ya Tanzania kwa sababu rangi zinajieleza. Mimi nawaambia kesho wafungwe, huo ndio ukweli, kwa sababu mimi Simba siwapendi. Hata wacheze na shetani nitashangilia shetani.
Wafe tu.
Kesho Simba nawaambia wafungwe dhidi ya wale wavuvi wa kule Malawi, Big Bullet, nawaambia kabisa, huo ni ukweli kabisa. Sijawahi kuwa mnafiki. Mimi ni Mkristo wa kweli, ambako na unavyoona navaa rozari, sio kwamba navaa rozari hii ni rozari takatifu.
Ndio.
Naongea kitu kutoka rohoni kabisa. Nawaombea Simba kesho wafungwe. Huo ndio ukweli. Siwapendi Simba.
Bwana Daudi Yanga ni kama ana jambo hivi kifuani. Tutamtafuta kwa mara nyingine tena tuweze kujua ni yapi ambayo yanamsibu kiasi cha kwamba hata Simba wacheze na shetani yuko radhi kuwa upande wa upinzani na Simba. Nixon Boni kutoka dimba la Benjamin Mkapa, sahani la Lupaso. Shukrani sana Bruno Karolela nyuma ya kamera. Asante.